Siku ya jana msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux alisherehekea birthday kitofauti kabisa. Ilikuwa ni siku kubwa, siku ambayo alijumuika na Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz na Marioo kusherehekea siku yake kubwa. Niliona mke wake pia Priscilla kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare post ambayo alikuwa anamtumia salamu za kumtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na alishare akiwa na mtoto wake. Unajua huu mwezi umekuwa ni mwezi wa baraka sana kwa Jux kwa sababu mtoto wake anaitwa Prince Rakeem amezaliwa siku 6 tu zilizopita, lakini pia mama yake mzazi amesherehekea birthday siku 2 kabla ya Prince Rakeem kuzaliwa. So unaweza kuona katika mwezi huu Jux amesherehekea birthday pamoja na mama yake, lakini pia mtoto wake amezaliwa na mke wake yupo Canada, sehemu ambayo amejifungulia mtoto, lakini Jux alikosa visa ya Canada, so alikuwa anasikilizia ili aende kumuona mtoto wake kama ambavyo unaona. Lakini pia alishare moment ambazo zilikuwa zinaonyesha kwa pamoja kabla bado hawajapata mtoto na maisha mengine, namna ambavyo yalikuwa yanaendelea kwa wapenzi hao wawili.
Tired.
So ni namna hiyo namna ambavyo walisherehekea birthday. Lakini pia ukienda kwenye page ya Ommy Dimpoz kuna video ambazo waliziposti wakiwa kwa pamoja wakienjoy na wakizungumza maneno mengi sana. Kama hii video walikuwa kwenye G-Wagon ya Ommy Dimpoz wakielekea kwenye sehemu ambayo walikula bata kwa ajili ya hiyo birthday ya Jux.
Toeko sele mokula nini?
Zuka nini? Zuka nini?
Niko na African wako jako.
Unapomwendesha tajiri Dimpoz, lazima ufunge mkanda, lazima uheshimu mwendo.
Wewe Snapchat wewe sekunde. Unaona ilivyo?
Ujue hii ni G-Wagon.
Yes, G-Wagon.
Sasa G-Wagon lazima uwe na oya.
Nakuelewa ndugu yangu.
Mnapokuwa kwenye G-Wagon lazima muongee, msiongee.
Ah, bwana itatua hii G-Wagon.
Eh?
Eh bwana. Ni G-Wagon ndugu yangu ya bwana Dimpoz, Omi pose kwa pose.
Ila mpaka tushuke.
Baba Ranki.
Ah, baba tushuke. Maana dereva kashaambiwa awashe taa, katoa nini? Bwana sibu wewe taratibu ndugu yangu, sio matairi.
Ndugu wangu utafungishwa mkanda.
Jamani.
Niambia niende speed mwisho 20. Jamani, sijapanda
G-Wagon.
Gari yenyewe ilivyokaa kama jamani.
gari ya manyanyaso kama hii.
So kama ambavyo unaona walikuwa kwa pamoja, ilikuwa ni tukio ambalo liliwakutanisha kwa pamoja. Lakini Jux kupitia ukurasa wake Instagram ameshare ujumbe pia kuwashukuru mashabiki zake na mke wake na kwa namna ambavyo mwezi huu umekuwa baraka sana kwenye maisha yake. Ameandika Kiingereza, nitajaribu kukutafsiria hapa. Ameandika, kuzaliwa kwangu mwaka huu kumehisi tofauti kabisa, nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu kwa sababu neema yake imenibeba katika msimu wa upendo, ukuaji na baraka. Mwaka uliopita nilikutana na upendo wa maisha yangu, Ayomitide wangu, mke wangu mrembo Priscilla. Pamoja tumetengeneza familia na tukamkaribisha mfalme wetu mdogo, kipenzi cha moyo wangu Prince Rakeem. Umenipa zaidi ya upendo, umenipa urafiki, ushirikiano na watu wapya ninaowaita kwa fahari kama familia. Nimeshuhudia pia kuongezeka kwa mashabiki wangu, kukua kwa harakati ya African Boy na nguvu ya familia JP. Kwenye muziki safari inaendelea kupanda viwango, kila hatua ni ukumbusho wa mkono wa Mungu katika maisha yangu. Siku hii ya kuzaliwa sio sherehe tu, bali ni ushuhuda, ushuhuda wa upendo, neema na ukuaji usioweza kuzuilika milele, na kushukuru sana. Alituma ujumbe kwa Priscilla na Priscilla naye alituma ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtakia vitu vingi na kumwandikia kwamba yeye ndo kila kitu katika maisha yake, ndo furaha na baba wa mtoto wake. So unaweza ukaona namna ambavyo vitu vimekaa kwenye mkao na vimekuwa tofauti kidogo kwa Jux. Safari hii birthday yake imekuwa kitofauti na maisha yake yamebadilika sana baada ya mrembo kuingia katika maisha yake. So una comment gani kwa Jux namna ambavyo amesherehekea birthday yake? Andika hapo kwenye comment. Ni imekuwa kitofauti sana, imekuwa ya kipekee sana. Nikumbushe kusubscribe, kuturn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.